Mke wangu, nilikuwa sitaki kukuacha kwa wakati huu. Nimepigiwa simu hospitali, kuna dharura na inabidi niende, kwa sababu nisipoenda hakuna mtu ambaye anaweza akamshughulikia huyo mgonjwa kwa sasa. Nasikia ni mtu mzima amekuja amezidiwa sana. Kwa hiyo mke wangu, inabidi niende, ila usifunge mlango wa ndani. Mlango wa nje nina ufunguo, unaweza tu ukafunga. Mke wangu, lakini nitakumisi mama. Haya ni majukumu ya kazi yangu. Nitawahi kurudi na kuhakikishia mke wangu, na nitakupigia simu nijue namna ambavyo unaendelea ili niweze kukuwahi. Sawa mama, ila wewe ulale tu.
Hakuna shida mume wangu, naelewa majukumu yako ya kazi, naelewa vizuri. Na nikuandalie nini uweze kuondoka nacho? Na inabidi uwahi, yawezekana wewe wanakusubiria ili waweze kuokoa maisha yake. Kwa hiyo mimi nitakusubiria tu na utaniambia ni unaendeleaje. Na hata kama ukiona kwamba muda umeenda sana, usiendeshe barabarani usiku Victor, watu wasije wakakufata, watu wabaya wakaja wakakudhuru. Unaweza ukalala alafu ukiamka mapema kabisa ukarudi nyumbani. Ila usiku wa manane kabisa usitembee, ama utembee na mwenzio. Mimi hii mnaoondokaga saa 8 saa 9 usiku hii mimi inakuwa inanitisha. Nakuwa nawaza huko barabarani kuna mambo mengi Victor. Uwe makini mume wangu.
Mama, niko makini wala hata usijali, na kulinda kuliko maelezo, kwa sababu najua huu ni wakati ambao unanihitaji na nina familia, kwa hiyo ni lazima nijilinde. Huko barabarani wala usijali, Mwenyezi Mungu ananilinda, ni mkubwa kuliko kitu chochote. Mke wangu, niandalie tu lile sweta langu ambalo huwaga navaa basi, kwa sababu hiko ndo kitu pekee ambacho nitaondoka nacho hapa, na nadhani mambo ya presha huwaga hayatachukua muda mrefu. Kuna dawa tu nataka nikampatie, na nikishampatia nitawahi kurudi. Ndio maana nikakwambia nitawahi kurejea, mpenzi wangu. Kwa hiyo usiwe na shaka kabisa mama, sawa?
Sawa mpenzi wangu, na afadhali hata hiyo simu imepigwa wakati tayari umeshakula chakula cha usiku. Sijui ingekuwaje huko jamani, ungeenda na njaa sasa. Ngoja basi nikuandalie ili usichelewe zaidi. Sawa baby?
Sawa mke wangu, we niandalie tu haraka haraka, na mimi nitaandaa vitu vingine vya hospitali alafu niweze kuondoka.
Nasikia vibaya Helen mwanangu, nasikia vibaya. Yaani nasikia vibaya jamani. Ni wapi ambapo nimekosea jamani mimi? Mbona maisha yangu yanakuwa hivi? Jamani, mbona nimekuja huku hospitali saa hizi? Helen mwanangu. Yaani nasikia kama roho inataka sasa itoke iende itembee zake. Jamani, napata asabu. Hizi asabu ambazo napata. Ya. Kuna kitu kinapanda huku mgongoni, kitu kinanikamata. Yaani naumwa, naumwa, naumwa. Hii. Mama usijali, mimi nakuelewa, najua ni matatizo gani ambayo tunapitia amekupelekea mpaka sasa hivi uko katika hali hiyo. Usijali, utapona mama, kuwa na imani. Kwani tatizo la presha mamangu si huwa linakupata linaisha? Kwa nini sasa mama unakuwa unawaza kiasi hicho? Hata kama mambo hayatoenda vizuri, unatakiwa ukubaliane nalo. Tutatafuta njia nyingine mama yangu. Sasa wewe unataka sasa hivi uondoke katika hii dunia. Unaniacha mimi na nani mama? Unaniacha katika maisha gani? Unajua uchungu ambao niko nao mamangu? Naweza hata nikapotea katika hii dunia. Mama, hebu jitahidi mama, uwe mvumilivu, mambo yatakuwa mazuri tu. Mimi binti yako umenisomesha, nitapambana hata kwa njia nyingine. Helen, kitu ambacho haujui ni kwamba katika haya maisha mwanangu, mambo yakianza kukuangukia ndo kama hivi. Sasa mama, utafanya kazi, utapata wapi kazi? Utapata wapi pesa ambayo itatuwezesha sisi kuweza kuendelea na maisha yetu vizuri? Helen, yani nikiwaza hilo, yani nasikia yani moyo unapata mfurugo, nafurugikiwa kabisa yani. Hey. Helen, bora hata pale kwenye kampuni japo haya macho yangu hayaone vizuri, ningekaa tu mimi mwenyewe, labda yawezekana ile kampuni isingeanguka. Helen mamangu, ukakomba zile pesa zote, ukachukua zile pesa zote. Hey. Helen, kwa nini hata ukufikiria huyu mama yangu jamani, ameshazeeka, hana sehemu nyingine ya kuweza kupata pesa. Helen mwanangu. Mama, hapa tuko hospitali na sikujua kama yangetokea yote hayo. Ningejua yanatokea yote hayo mamangu, wala hata nisingechukua zile pesa. Mama, sikiliza nikuambie mama, nilikuwa nipoteze maisha yangu, nikaokoa maisha yangu kwa zile pesa. Mama yangu, Naomba mama yangu nisamehe kwa nilichokifanya.
Sina njia nyingine ya kuweza kuomba msamaha zaidi ya hilo. Mimi mwenyewe hapa nilipo namtafuta huyo Daniel kwa udi na uvumba niweze kumpata, kwa sababu naona yani vitu vyangu vyote kama vimeanguka. Daniel aliwasha taa ya muda mfupi katika maisha yangu, na mimi hiyo yote ni kutokana na kumwamini mtu ambaye nimekutana naye muda mfupi, nikasahau yale yote ambayo mimi nilikuwa huko zamani. Mama yangu ambayo ulikuwa unaniasa, mama nisamee mama yangu, mimi kukuweka katika hali hii. Na kwa jinsi ambavyo nilivyomjibu Mama Victor, yani wala hata siwezi kwenda kwa Mama Victor nikamwambia tena Mama Victor naomba nisaidie, eh? Yani ni aibu, yani nilimpa majibu mabovu, majibu ambayo yani hata binadamu wa kawaida hawezi kumwambia hivyo mwenzake. Lakini mimi nilimwambia kwa jeuri, nikijua kwamba mwanangu nina kampuni yangu naweza nikajisimamia mwenyewe, kwa sababu tayari alikuwa ameshakiuka yale yote ambayo nilikuwa nimemwambia mwanangu, eh? Ama ni ile kumfukuza Catherine sasa inaniadhibu. Hey, jamani, nikakuamini damu yangu. Wacha tu mama, wacha mama, hey, wacha kabisa mama, wacha. Huyu Victor hajafika bado? Hajafika tu au hujamuona au kapitia mlango wa nyuma? Kwa sababu huyu mama nakwambia anavyotatarika, nahisi anaumwa kweli kweli, yaani pressure wakati mwingine inapanda, sijui ana matatizo gani huyu mama. Lakini huyu dada nilishawahi kumuona hapa ofisini kipindi cha mwanzoni hivi, kipindi ambacho Victor ndo ameacha kazi benki, akaja hapa ofisini, alikuja kumfuata Victor, wakazungumza, akaondoka kwa hasira, nakwambia siku hiyo kanikuta nimebeba hadi lile tray la dawa, akalipiga kipepsi huko likaanguka. Kama namjua sio mtu mgeni hmm? Wewe Beatrice, hujawahi kumwona huyu dada hapa ofisini? Ni kweli. Hata mimi kuna siku nakumbuka nilimuona huyu dada hapa ofisini. Nilikuwa najiuliza huyu dada nimewahi kumuona wapi? Tena alinijibu majibu ya nyodo. Huyu kumbe ndo mamake. Huyu mama mimi namjua ni mama mmoja mtata mtata tu, yukogi huko mtaani. Nilikuwa sijui kama huyu ndo mtoto wake, lakini kama huyu ndo mtoto wake ni sawa. Sasa hivi nimeshaelewa. Victor hajafika bado, ila amesema yuko njiani anakuja. Kwa hiyo akifika tu atakuja kumhudumia. Kwani amezidiwa sana huko? Si nyie mumpatie zile dawa ambazo mnawapatiaga watu wa pressure. Aendelee kukaa hapo akisubiri. Atapona tu. Hakuna shida. Pressure yeye ni yeye kuicontrol. Sijui hata anafikiria vitu gani. Jamani, hayo magonjwa ya watu wazima haya hayaepukiki. Ni kweli, lakini hiyo pressure inavyopanda, huyo mama yani anaelekea, yani ana kitu kizito ndani ya moyo wake. Maanake wakati mwingine yani inapanda to the extent hata mimi mwenyewe sijui na icontrol vipi. Nimeshampatia dawa, yani dawa zote ninazozijua. Ndio maana nikamwita bosi Victor aje, labda yeye anaweza akawa ana kitu kingine zaidi ambacho anakijua, eh? Ama sisi labda kuna ujuzi wa ndani kabisa ambao hatuujui. Haya, niambie rafiki yangu vipi Beatrice, ha? Nasikia bosi Victor kaoa. Yaani bosi Victor huyo kaondoka. Jinsi ambavyo tulikuwa tunampenda huyu bosi Victor jamani. Ila sasa hivi inabidi tukae naye mbali, ni mume wa mtu. Haiwezekani tena sisi kuweza kuanza, si unajua sio mambo mazuri. Hasa kwa sisi hapa. Jinsi ambavyo tulivyo, hatuhitajiki kufanya vitu vya ovyo ovyo. Hii karia yetu ambayo tumesomea ni ngumu. Daktari, unafikiri mimi na wasiwasi na hayo maneno yako? Hapana. Mimi mwenyewe nimekubali tu yaishe. Najua muda wangu haujafika. Mara kwanza niliumia roho, nisikwambie uongo, nisiseme uongo. Niliumia roho. Nikasema mbona Victor mimi nimempenda hivyo jamani? Mbona hakuonyeshwa kwangu? Lakini nikajua labda Mungu ana sababu zake, eh? Yule msichana tu kutoka sehemu, yani tena anaonekana alikuwa na shida kuliko maelezo. Mungu akamleta hapa ofisini. Na hakujua hata hospitali kama ni ya Victor. Na Victor akaja hapa akamhudumia, kumbe ni mke wa Victor. He? Yaani uone Mungu alivyo na sababu. Nikasema labda yeye ilikuwa ni wakati wake huu. Kwa hiyo mimi nikaona cha kufia ni nini mimi Beatrice? Nitapata tu wa kwangu. Nitapata wa kwangu. Mungu atakuwa ameniandikia wa kwangu huko nawe.
Mama Victor, mimi naona sasa huu ndo ule muda wa kumkabidhi kijana wetu ile nyumba ambayo tulimjengea. Ndo muda sahihi sasa, kwa sababu kumbuka, hatujawahi kumwambia kitu chochote. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa mimi Mr. Hernandez na mke wangu wewe tuweze kumkabidhi kijana wetu, itawasaidia katika maisha yao. Ni moja ya jasho langu ambalo nilipigana ili watoto wangu waweze kuishi maisha mazuri. Sawa mama? Hmm? Maanake nilikuwa nasubiri sasa kijana wangu aweze kuoa, naona sasa ameniletea mkwe, mkwe ambaye ana tabia nzuri, mkwe ambaye yani amechagua kama mimi nilivyokuchagua wewe. Kwa Kwa sababu nisingekuchagua wewe, nahisi ningepata kichaa katika maisha yangu.
Mume wangu, unafikiri mimi napinga baba? Mimi siwezi kupinga. Huu ni muda kweli wa kumkabidhi huyu kijana wetu ile zawadi yake, na itawasaidia, wataachana na hiyo nyumba ambao wameenda kupanga. Sasa watakuwa wanakaa nyumbani kwao kwa amani na mustarehe. Yaani amepata kamke kazuri, kale kamke yani kana upendo Mungu, yaani wakwe wote wangekuwa namna ile kama jinsi alivyo Catherine. Yaani nahisi sisi mama mkwe tungenenepa. Wakati mwingine unakutana na mfurugo, kuna watu wengine wanakuwa na mfurugo, wanaweza wakakufuruga mpaka yani akili ikapotea huko, lakini Mungu yani anaendelea kutuonyesha upendo wa ajabu. Amebaki huyu binti yetu Lina, sijui atapata mtu wa namna gani. Yaani namwombea kwa Mungu, nikilala usiku nasimama juu yake, nikikaa naomba juu yake, yaani najitahidi tu niombe tu asije akapata mtu wa ajabu huko.
Usijali mke wangu, mimi naamini kabisa hata huyu Lina ataleta mwanaume ambaye atakuwa ni mwanaume mwenye maadili mazuri, atakayempenda katika shida na raha, atakayempenda wakati wote. Namwona binti yangu ni binti ambaye ametulia, yuko bize na mambo yake. Tuendelee tu kumwombea, tuwaombee watoto wetu. Unajua unapoombea unawafunika hata na mambo mabaya. Umesikia mke wangu? Kwa hiyo mimi nakusapoti kabisa, unajua kabisa mimi jambo zuri huwa nasapoti kabisa. Hivi huyu rafiki yako atakuwa hajajua tu kwamba Victor tayari ameshamuoa Catherine, atakuwa hajapata tu taarifa, hmm? Lakini kama angepata taarifa, mke wangu, si ungemwona anakuja hapa kata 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 kata, na alivyokuwa anaongea vibaya, na nimeshawaambia wa mlinzi wasije wakamruhusu akaingia huku ndani, asije akaniumizia mke wangu, kwa sababu namna ambavyo upo sasa hivi ukipata matatizo mimi naweza nikafa hata kabla wewe hujafikia.
Hata mimi Baba Victor nahisi kama bado hajapata hiyo taarifa, kwa sababu angepata ule taarifa, jinsi ninavyomjua asivyojua kuvumilia, yaani angekuja hapa hayo maneno sijui tungeabeba na nani baba, sijui tungeabeba na nani hey. Afadhali abaki huko huko kwake nawe. Mimi sitaki hata kumuona hapa, ameniuzi, ameniuzi sana.